أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu libas, mlango wa mavazi, na hadithi kwa kitabu changu 431, kwa kitabu chenu na nambari ngapi hadithi? Nambari 8 katika mlango. Tayib, anasema wa Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Sayyidina Ali radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, naha an lubsi alqassiyi walmuasfari, amekataza kutokana na kuvaa nguo za alqassiyi na nguo za muasfar. Naha an lubsi alqassiyi walmuasfar, amekataza kuvaa nguo za alqassiyi na almuasfar. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Maana ya neno alqassiyi, anasema mshereheshaji, hii nasabu thiyabin mudallaa fiha harir, hii ni kunasibishwa nguo ambazo zimechanganywa ndani yake na hariri, yani nguo ambazo zimechanganywa na nyuzi za hariri. Na hii Qassi ni qarya fi Misr bilqurbi min Damyat au Dimyat. Ni kijiji hichi ambacho kiko Misri, kiko karibu na Dimyat, ambacho kilikuwa kinatengenezwa hizi nguo, ndio maana zikaitwa kwa jina la eneo hilo. Sawa eh? Kwa hiyo kiufupi imekatazwa kuvaa nguo ambazo zimechanganywa na hariri. Sawa eh? Nguo ambazo zimechanganywa na hariri. Wal muasfar, na nguo hizi muasfar ni nabtun sayfiyun min alfasilati almurakkaba. Huu ni mti ambao unaota kipindi cha kiangazi. Unaota kipindi cha kiangazi ambao una maua maua hivi. Yakhruju minhu sibghun ahmar, ambao unatoa rangi nyekundu, unatoa rangi nyekundu ambayo ina yusbaghu bihi alharir wa nahwuhu, ambayo inakuwa inachanganywa na nguo za hariri na mfano wake. Tunaweza kuita kama vile zingifuri, Kama vile zingifuri mfano wake, sawa, ambayo inakuwa inachanganywa na hariri, baadaye watu ndo wanavaa ile nguo, inavutia. Sasa yote hiyo imekatazwa kwa sababu ya jamii ya hii hariri, sawa. Sio kwamba imekatazwa kuvaa ile rangi, kwa sababu ya ile hariri ambayo inachanganywa na hii zingifuri au mfano wake. Lakini pia hadithi inayofuata, wa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwake Abdullah bin Amr radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, amesema raa alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thawbaini muasfaraini, aliona kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam nguo mbili ambazo zimechanganywa hariri na zimepakwa rangi. Faqala, akasema ummuka amaratka bihadha, je, mama yako ndiye aliyekuamrisha jambo hili? Ummuk amaratka bihadha, je, mama yako ndiye aliyekuamrisha jambo hili ufanye? Yani kama kumkemea na kumgomba, kwa nini umevaa nguo muasfar? Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hii aliposema ummuka amaratka, mama yako amekuamrisha, qalahu taghlidhan wa idharan lishiddati karahati, hii amesema kwa kugomba na kuonesha kuchukizwa na kitendo kile. Na hadithi inayofuata huku, an Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma, kutoka kwake Bibi Asma binti Abi Bakri radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, annaha akhrajat jubbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Kwamba yeye alitoa juba la Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, makfufata aljaibi walkummaini, sawa? Makfufata aljaibi walkuffaini, sawa? Kwa maana imekunjwa ile sehemu ya mfuko, kwa maana shingo, walkummaini, na katika sehemu ya mikono miwili, sawa? Walkummaini, na sehemu ya mikono miwili, walfarjaini, na ile sehemu ya mipasuko miwili, sawa? Yani shaqqu thawbi alladhi yakunu ala as-sadri, sawa? Yani ni anasema ile mipasuko ya nguo ambayo inakuwa katika kifua, yabtadiu min indi nahri, ambayo inaanza hapa kwenye shingo, wa rubbama yantahi ila alqadamaini, na huenda mpaka ikafikia mwisho wa miguu miwili, sawa? Tayib. Kwa hiyo anasema akhrajat jubbata Rasul sallam, alilitoa lile juba la Mtume sallallahu alaihi wasallam, makfufata aljaib, ambalo limekunjwa au limeshonwa katika ile sehemu ya shingo, walkumaini, na mikono miwili, walfarjaini, yani kwa maana imefumwa, sawa, imefungwa kwa maana imefumwa, sawa. Bidibaj, imefumwa kwa hiyo dibaj. Dibaj anasema huwa thawbu alladhi sadahu waluhmatahu au waluhmatuhu alharir, ni ile nguo ambayo zile pinde zake na ile nguo, yani kile kitambaa chake cha ndani huku ni hariri. Hii wanasema muarabun min alfarisiya, hii ni neno ambalo asili yake ni la Kifursi, lakini limetumika katika lugha ya Kiarabu, sawa? Tayib. Kwa hiyo alilitoa ilo juba la Mtume sallam ambalo limetiwa katika ile shingo yake sehemu ya hariri na sehemu ya mikono hii, sawa, na sehemu ya kama mipasuko hii, sawa, juu mpaka chini imetiwa hariri. Rawahu Abu Daud, imepokewa na Imamu. Wa asluhu fi Muslim, na asli yake iko katika Sahihi Muslim. Wazada, na akazidisha, kanat inda Aisha hatta qubidat, juba hili lilikuwa kwa bibi Aisha mpaka alipofariki. Sababu Bibi Asma ni ndugu wa Bibi Aisha, kwa hiyo yeye ndo alolitoa Bibi Asma. Kwa hiyo hili alikuwa nalo Bibi Aisha mpaka alipofariki. Fakabadhtuha, kwa hiyo nikalichukua mimi baada ya kufariki Bibi Aisha. Wa kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yalbasuha, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akilivaa guo hili. Fanahnu naghsiluha lilmardha yustashfa biha, kwa hiyo sisi tunalikosha kwa ajili ya wagonjwa ili wapate shifaa kupitia guo hili. Alikuwa amelitunza, mtu akiumwa analitia maji, yale maji anakwenda anatumia apate shifaa kwa baraka ya mwili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa, na jambo hilo linafaa. Masahaba walikuwa wakifanya hivyo, wakitabarak kwa zile athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maji alikuwa akiyatumia Mtume sallam, basi walikuwa wanayatumia wao kwa baraka tayari. Na hiyo ni zama zake Mtume sallam, sio zama hizi tena miaka 1000 mia ngapi ishapita ukaambiwa kwamba hii ni kanzu ya Mtume ukaiona mpya. Sasa hapo inakuwa watu wamezidi. Miaka yote hiyo bado nguo tu hivyo hivyo, kilemba kibaki hivyo hivyo, hapo inakuwa kidogo kuna mushkil. Tayib, wazada al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, na akazidisha Imam Bukhari katika al-Adab al-Mufrad kwamba wakana yalbasuha lilwafdi waljuma, na alikuwa juba hili akilivaa kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Alikuwa akilivaa kwa wageni na kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Kwa anasema hadithi hii ni sahihi, nayo ni qit'atun minhu fi sahihi Muslim. Kuna sehemu katika hadithi hii ambayo ipo katika Sahihi Muslim ambayo an Asma binti Abi Bakr, imepokewa kutoka Bibi Asma binti Abi Bakr kwamba annaha akhrajat jubba tayalisiya sirwaniya, kwamba yeye alilitoa juba la tayalisia la sirwania, kwa maana ni mnasaba wa hayo maeneo ambayo lilikuwa likitengenezwa. Laha lubnatu dibajin, kwamba lilikuwa lina vile vito au vitu ambavyo vimepandikizwa vya dibaji, hivyo ambavyo tulivyovisema, sawa eh? Wafarjaha makfufani bidibaj, na ile mipasuko yake humu imeshonwa au imepambwa kwa dibaji ambayo ndiyo hariri. Waqalat, na akasema, hadhihi jubbatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanat inda Aisha, akasema hili ndiyo juba la mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ambalo lilikuwa kwa bibi Aisha. Falamma qubidat qabadtuha, sasa alipofariki tu nikalichukua. Wakana nabii sallallahu alaihi wasallam yalbasuha, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akilivaa. Fanahnu naghsiluha lilmardha yustashfa biha, kwa hiyo sisi tunalikosha hili au tunalisuuza kwa wagonjwa ili kwamba watu wapate kujiponesha kupitia guo hili. Yustashfa biha, watu wapate kujiponesha kupitia guo hili. Tayib. Kwa hiyo juba maana yake ni thawbun sabighun wasi'ul kummaini, ni nguo ambayo ni yenye kuenea na pana, ambayo mikono yake inakuwa mipana hivi, ni kama joho vile, sawa eh? Mashququl muqaddam, ambalo mbele hapa limepasuliwa, liko wazi. Yulbasu fawqa thiyab, ambalo linavaliwa juu ya nguo, juba hilo, sawa eh? Makfufa yani fi dhail wal farjaini wal kummaini, yani ni ile kushonwa au kudariziwa, sawa eh? Limedariziwa kwa nini? Kama vile majuba yale tunaona yanadariziwa humu, sawa eh? Kuanzia humu juu mpaka chini, humu sehemu za uwazi anadariziwa, shingoni anadariziwa, mikononi, sawa eh? Tayib. Ma yukhadhu min alhadith, min alahadith, mafunzo tunayoyapata kupitia hadithi hizi ambazo zimetangulia. Anasema hadithi iliyotangulia kuhusiana na kuvaa nguo za alqisi walmuasfar, anasema na wanahyu yaktadhi tahrim, na katazo hili linamaanisha uharamu. Walhikmatu fi dhalika, na hikma katika jambo hilo, anna alqisiya naw'un min alhariri, kwamba qisi ni aina ya hariri. Qisi ni aina ya hariri. Tayib. Wa amma almuasfar, na ama hii muasfar, fasawbu almathbugh bilmuasfar bilusfur almaruf, ni nguo ambayo imechanganywa na hii mfano wa zingifuri ambayo inajulikana. Wa fihi istihbabu at-tajammul lilwufudi walhafalat, na katika hadithi hii tunaona kwamba sunna ya kujipamba kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya hafla, sawa eh? Shughuli, sherehe zile, walijtimaati al-amma, na mikusanyiko ile ya ujumla. Fafihi madhharun hasanun lilmuslimin, hapa tunaona kwamba Muislam anatakiwa aonekane katika mandhari nzuri anapokwenda, hususan kwa ajili ya kuonana na watu wageni na kadhalika. Wanahyu an dhalika khasun birrijali duna nisa, lakini katazo la kuvaa hizi hariri kama tulivyotangulia ni maalum kwa wanaume, sio wanawake. Lianna alhaditha mukhassasun biahaditha ukhar, kwa sababu hadithi hii imechanganuliwa kwa hadithi nyinginezo. Sawa eh? Sababu hadithi hii imehusishwa na imefungwa na hadithi nyinginezo ambazo zimewatoa wanawake. Walmashhuru min madhhabi al-Imam Ahmad, na kilicho mashuhuri katika madhhabi Imam Ahmad kwamba anna al-muasfar makruh, kwamba nguo ambayo imechanganywa na zingifuri vile na maua maua ambayo yanatia rangi nyekundu basi ni makruh. Ama jumhurul ulama, ama wanazuoni wengi wamekwenda kwamba yarauna ibahata lubsihi, wanaona kwamba ni halali kuvaa nguo ambayo imechanganywa na maua maua yale rangi za maua mekundu. Sawa eh? Mfano kama vile watu wakitia nini buluu eh? Watu wanatia buluu. Sasa hii zinakuwa zinachanganywa na yale maua yale, sijui kama ipo nini hizo siku hizi, si aghlab, lakini kama mtu atafanya manake ni jumhuru ulama wanasema ni mubaha, sababu anasema kuna hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma amesema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasbughu bisufra, anasema nilimuona Mtume sallam akipaka nguo rangi ya sufra ya umanjano ile tayari. Wa hiya riwayatu thania an Ahmad, nayo ni riwaya ya pili kutoka kwa Imam Ahmad ambayo pia ameunga mkono katika fikra hii na rai hii waliokwenda nayo jumhur alulama. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema kwamba asili ya mavazi ni halali mpaka lije katazo la kukataza, na katazo hili linaonyesha kwamba ni makruh. Baadhi ya wanazuoni wengine wameona kwamba ni mubaha kwa sababu hadithi ya Mtume sallam ipo nyingine inaonyesha kwamba Mtume sallam alifanya hivyo. Ama hadithi ambayo iliyojulisha katazo la kuvaa muasfar kwa wanaume wa annahu khasun bin nisa wa qad taqaddama alkhilafu fi dhalik, na imetangulia ikhtilafu katika jambo hilo. Sawa eh? Na hakuna mgongano kati ya hadithi hii ya Ibn Umar na baina ya hadithi hizi mbili, kwa sababu asema bayanna hukma thiyab alhumur almasbugha bil usfur, amma hadith Ibn Umar fa huwa subghun sabagha lihiyatahu bisufra wa hadha mustahabun. Anasema hii hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallam amejipaka kwa rangi manjano, hii inaonesha kwamba alipaka ndevu zake, wanasema alipaka Mtume sallam ndevu zake, na jambo hilo ni mustahabu, kwa maana kuweza kuzibadilisha mvi kwa hina labda au kwa mfano wa rangi kama hivyo ambayo si nyeusi. Anasema jambo hilo halina tatizo. Kwa hiyo hakuna mgongano katika hizi hadithi, sawa eh? Kwa maana hadithi imekuja kuonesha kubadilisha ndevu zake, hii nyingine imekuja kuonesha kukataza nguo. Lakini pamoja na hivyo, wana jumhurul ulama wameona kwamba pamoja na kutumika katika kubadilisha ndevu zake Mtume sallam, lakini pia inaonesha kwamba inafaa kuvaa nguo, kubadilisha nguo kwa rangi nyingine. Tayari eh? Tayib. Ama alhadithi raqam, ama hadithi ile ambayo iliyotangulia, yadullu ala ibahati lubsi ma fihi ardhun arba'u asabi' fama dunahu min alharir. Hadithi hii ambayo tuliiona ya juba la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo limedariziwa kwa nyuzi za hariri, hii inaonesha kwamba inafaa kuvaa nguo ambayo iko chini ya hariri ya vidole vinne, kama tulivyotangulia kusema katika hadithi zilizopita kwamba ikiwa nguo ina hariri kidogo, ikiwa nguo ina hariri kidogo, basi hiyo itakuwa inafaa kuvaa, tofauti na ile ambayo ina hariri nyingi. Kwa hiyo na ikasemwa ikiwa vidole viwili, vitatu mpaka vinne, hapa inaruhusiwa. Kwa hiyo na kiwango hicho ambacho kilichomo katika juba la Mtume sallallahu alaihi wasallam kinakadiriwa kwamba hakivuki hivyo vidole vinne, kwa maana ukichanganya zote yale mapambo yote haivuki hivyo vidole vinne, ndio maana ikawa inafaa. Tupo pamoja eh? Tayib. Lakini pia hadithi hii inajulisha ala jawazi tabarruki bi athari nabii sallallahu alaihi wasallam hatta ba'da wafatihi. Inaonyesha kwamba inafaa kutafuta baraka kwa athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ikiwa baada ya kufa kwake. Sawa eh? Inajulisha kufaa kutaka baraka kwa athari za Mtume sallam hata ikiwa baada ya kufa kwake. Walakinahu la yalhaquhu ahadun fi dhalika, lakini haipasi kufanyiwa watu wengine katika jambo hilo. Tayari wanasema wanazuoni kwamba haifai kutabaraki kwa athari za mtu mwingine, sawa eh? Hata ikiwa ni mcha Mungu au mwenye ilmu kiasi gani, kwa sababu masahaba hawakuendeleza kwa makhalifa hawa waliobakia, walifanya kwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Sasa ingelikuwa inafaa kwa wengine wangelifanya na kwa wao. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kwa kuwa walisita tu pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi tusite hapo hapo. Tayib. Aliposema jubbata Rasul sallam, hili juba la Mtume sallam ambalo limedariziwa mikononi katika hii mipasuko, hii dalala ala jawazi tahliyati hadhihi alamakin bidibaj, kwamba inajulisha kwamba inafaa kupamba maeneo haya kwa dibaj, sawa eh? Ikiwa ni nguo hizi au nguo nyinginezo za wanaume, sawa eh? Tayib. Akatuwekea hapa mshereheshaji rahimahullah fawaid mbalimbali, akasema katika hizo fawaid na mafunzo, ajmaa alulama ala tahrimi tashabbuhi bilkuffar, kwamba wamekubaliana maulama juu ya uharamu wa kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu mukhalafatuhum amrun maqsudun lishari', kwenda kinyume nao ni jambo ambalo limekusudiwa katika sharia. Inapaswa kwamba twende kinyume na wasiokuwa Waislamu katika mavazi yetu. Ukiona kwamba vazi hili ni mahsusi kwa wasiokuwa Waislamu, hutakiwi ulivae. Tayib. Lakini pia inapasa kwamba tujiepushe na nguo ambazo zina mapicha ya viumbe vyenye roho, sawa eh? Pia nazo wanazuoni wameziweka katika umakruhu, hususan kuswali nazo, kwa sababu zinafananishwa kama na masanamu, kuswali na masanamu. Tayib. Ama zile picha nyinginezo kama picha ya mti, picha ya gari, picha ya nyumba, hivyo havina tatizo kuvaa. Tayib. Lakini pia vile vile inapaswa kwa wanaume kujiepusha na kuvaa isbal. Sawa, isbal yaani kuburura nguo zao na kupitiliza nguo chini ya vifundo viwili, sawa eh? Kama ilivyokuja hadithi mbalimbali, miongoni mwa hizo ni hadithi alipokea Bukhari na Muslim pale aliposema Mtume sallam, man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilayhi yawma alqiyama, atakayeburura nguo yake kwa kiburi, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia siku ya Kiyama. Sawa eh? Ikawa anafanya kwa kibri. Na ikaja katika Sahih Bukhari na Muslim kutoka kwake Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallam qala, kwamba Mtume sallam amesema, la yanzuru Allahu yawma alqiyamati ila man jarra izarahu batara, hatomwangalia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama yule ambaye atakayeburura nguo yake kwa batara, yani kwa kibri. Sawa eh? Yule ambaye ataburura nguo yake kwa kibri, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia. Wajaa fi sahih Muslim, na ikaja katika sahih Muslim hadithi ya Abi Dharr radhiallahu anhu ani nabii sallam qala, Mtume sallam amesema, Thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, watu wa namna tatu Allah hatowasemeza hao siku ya Kiyama. Wala yanzuru ilaihim, wala hatowatizama hao. Wala yuzakkihim, wala hatowatakasa. Walahum adhabun alim, na wao wana adhabu yenye kuumiza. Wadhakara minhum, na akawataja miongoni mwao almusbilu izarahu, yule ambaye anayeburura nguo yake, mwanamme huyo anayeburura nguo yake. Kwa hiyo tutahadhar, kwa sababu haya makemeo si madogo. Allah subhanahu wa ta'ala hatomsemesha mtu siku ya Kiyama, hatomwangalia kwa jicho la rehma, wala hatomtakasa, na atakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Ni jambo la hatari. Kwa hiyo tusifanye jambo kwa kuonekana kwamba tuko kileo zaidi, huku kumbe tukapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikaja pia hadithi inasema, ma asfala min alka'baini min alizari fa fi nnari, kile ambacho kitakachoburura kitachopitiliza katika vifundo viwili katika nguo, basi hicho ni sehemu ya moto. Sawa eh? Lakini pia pokewa kwamba Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alimwambia, ya Rasulullah, inna izari yastarhi, hakika shuka yangu inateremka, lakini mimi najaribu kuipandisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innaka lasta mimman yafaluhu khuyala, wewe si katika wale wanaofanya kwa kiburi. Sawa. Sayyidina nani? Abu Bakr. Ni nani anayefanana na Abu Bakr? Kwa hiyo na alhamdulillah mafundi wapo. Kwa hiyo ni jambo la kupindwa tu, kama nguo kupindwa basi ikawa hakuna haja wewe ukawa unaburura nguo hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo kuna hadithi nyingi zimekuja katika suala hili, tusichukulie kwa wepesi, tuchukulie kwa uzito wake. Nguo zetu tujitahidi. Na alhamdulillah siku hizi imekuwa ndo sample ya vijana ile kuvaa sunna. Mtu anapiga mokasi zake na soksi alafu anakata suruali kule chini. Sasa design ile ni nzuri kwa sababu inaendana na dini. Sawa, inaendana na dini na dini inaendana na wakati. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe tunaburura nguo zetu chini ya vifundo. Lakini sasa imekuwa ni kinyume. Sasa wanawake wametakiwa waburure nguo zao, sawa, ili wajistiri mpaka miguu. Sasa imekuwa wao ndo kinyume, wao ndo wanavaa vifupi, wanaume wao waambiwa kwamba wavae vifupi, ndo wao wanavaa refu. Unaona bilisi sheitani anavyotuchezea. Allah atuhifadhi na atunusuru. Sawa eh? Kwa hiyo almuhimu kwamba tujitahidi kujipamba na mandhari ya Kiislamu. Mandhari, tuvae mavazi yaliokuwa mazuri ya heshima yanayokubalika katika dini, ili tusije tukapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Hapo inakuwa ndo tumemaliza babu libas. Sasa tutakuja kuingia katika kitabu Aljanaiz, kitabu kinachozungumzia masala ya mazishi. Sawa eh? Kitabu kinachozungumzia masala ya mazishi. Tayib, tumefikia wapi kwenye kitabu chetu hichi kidogo? Ukurasa wa 12. Tayib. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa man ba'd. Tunaendelea na aina za ibada, sawa eh? Aina za ibada. Akasema wa minhu, na miongoni mwa ibada hizo adduau, ni kuomba dua, sawa eh? Adduau, kuomba dua, Walkhawfu, na kuogopa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Warrajau, na kuwa na matarajio mema. Warrajau, na kuwa na matarajio mema, kwa maana kwa yale matendo ambayo unayoyafanya unataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala malipo. Watawakkulu, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waraghbatu, na kuwa na raghba katika mambo ya kheri, kuwa na shauku katika mambo ya kheri. Warahbatu, na kuwa na woga kutokana na kufanya mambo ya shari. Walkhushu'u, na kuwa na khushu'i, yani unyenyekevu. Sawa? Walkhushu'u, kuwa na unyenyekevu ni katika ibada za moyoni, kwamba tunaposwali tuwe na khushu'i. Walkhashya, na hofu pia vile vile, tuwe na khashya, tuwe na hofu. Walinabatu, na kurudi kwa Allah. Walinabatu, na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika makosa tunayoyafanya. Walisti'anatu, na kuomba msaada. Kuomba msaada ni ibada. Unapokuwa na shida kumuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Walisti'adhatu, na kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila ambacho kina shari, kujikinga kwa kutokana na sheitani, kujikinga kutokana na viumbe viovu ni ibada. Walistighathatu, na kuomba uokovu vile vile nayo ni ibada. Maana mtu umekwama, mtu anazama, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala uokovu ni ibada. Wadhabhu, na kuchinja vile vile ni ibada. Wanadhuru, na kuweka nadhiri vile vile ni ibada. Wa ghairu dhalika min alibadati allati amara Allahu biha, na mengineyo katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha. Kulluha lillah, zote hizi zinatakiwa zifanywe kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni yake Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja na Allah yoyote, simuombe yoyote pamoja na Allah, muombeni Allah tu peke yake. Mnapokuwa mna shida, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msiombe dua wengine. Kwa hiyo faman sarafa minha shay'an lighairi llah, sasa yule ambaye atakayebadilisha chochote akamfanyia asiyekuwa Allah, kwa mfano dua akamuomba asiyekuwa Allah, lakini pia kuchinja akachinja si kwa ajili ya Allah, akamtegemea asiyekuwa Allah na mengineyo, fahuwa mushrikun, basi mtu huyo anakuwa ni mshirikina, kwa maana amefanya shirki. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara, na yeyote atakayeomba pamoja na Allah Mungu mwingine. Man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yule ambaye atakayeomba pamoja na Allah Mungu mwingine, la burhana lahu bih, ambaye hakuna hoja kwake yeye, hana hoja kwake kupitia Mungu huyo, yani hakuna hoja ya kwamba inafaa huyu kumuomba. Fa innama hisabuhu inda rabbih, basi hakika si vinginevyo hesabu yake itakuwa ipo kwa Mola wake. Fa innama hisabuhu inda rabbih, basi hakika si vinginevyo hesabu yake itakuwa kwa Mola wake.
Innahu la yuflihu lkafirun, hakika hawafaulu waliokufuru. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika hawafaulu waliokufuru. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba atakayeomba pamoja na Allah Mungu mwingine, basi huyo anakuwa ameingia katika shirki na kufru tayari, waliyadhu billahi. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, addu'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Kama alivyo binadamu hawezi kuishi bila ya ubongo, sawa eh? Akiwa hana ubongo manake huyo ndo maiti, au vipi? Basi dua hivyo hivyo au ibada hivyo hivyo haiwezi kuwa bila ya dua. Ili ibada iweze kukua, iwe hai, basi iwe na dua. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitakujibuni na nitakukubalieni. Waqala rabbukum, na akasema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya kiburi kutokana na kuniabudu mimi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya kiburi kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya kiburi kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Yani mtu akifanya kibri kwamba hataki kumwabudu Allah, hataki kumuomba, kashajitosheleza, basi huyo ataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni dhalili. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujitosheleza, sisi lazima tujidhalilishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyovyote mtu atakavyojiona ametosheka, bado hajatosheka, anahitaji kutoka kwa Mola wake. Wa dalilu lkhawf, na dalili ya khofu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwahofu hao, msiwaogope hao binadamu au majini. Wakhafuni, na niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini kweli, basi msiwaogope wao, niogopeni mimi. Wa dalilu rajai, na dalili ya kuwa na matarajio mazuri kwa Mola wetu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule ambaye amekuwa akitaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na afanye matendo mema. Kama unataraji kukutana na Mola wako, basi fanya matendo mema eh? Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika ibada za Mola wake na yoyote. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe kwa ibada za Mola wake na yoyote, asimshirikishe yoyote katika kumwabudu Mola wake. Fanye shirki, muabudu Allah peke yake, wala usimshirikishe na chochote. Wa dalilu tawakkuli, na dalili ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni ibada, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Mwenyezi Mungu tegemeeni mkiwa nyinyi kweli ni waumini. Kama kweli nyinyi ni waumini, basi mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qauluhu, na kauli yake vile vile imekuja, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Allah basi huyo ndiyo toshelezo lake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayemtosha. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo inshallah tuje tuendelee hapo katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jal.
Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote? Hakuna swali. Basi inshallah tumalize. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa nas'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu lana khayran ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith fa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'aynin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.